Yeah, okay, bwana mpenzi mfuatiliaji wa Mombasa Media, nimerudi tena mbea wako Mabi Lady. Leo nakuletea umbea mwingine wa moto mtamu wa ubuyu, so poa. Bwana, kama bado hujasubscribe katika channel yetu ya Mombasa Media, tunaomba upite hapo chini usubscribe, pia uguse alama ya kengele ili uzidi kupata notification zetu, ili ujue nini kinaendelea juu ya mastaa wetu wa Bongo yanayoendelea huko mjini Instagram na YouTube na sehemu tofauti tofauti. Wanataka shindane na Simba, washindane na Dangote, Katiba Doma Kinda, mie maji wa otope. Bwana, nikiimba hivyo nahisi unaelewa ni mashairi ya nyimbo fulani hivi ambayo imehit sana na imepokelewa vyema sana kwa mashabiki, hata huko mjini YouTube imepokelewa vyema sana na mashairi ya hiyo nyimbo bwana, nahisi unafahamu kama ulivyosikia hapo nimekuanzishia kwamba nahisi hata mwenyewe unafahamu kabla sijafahamu. Bwana, mashairi inaonyesha kwamba amewasema watu wengi sana wanaotaka kumshusha, kama nyimbo inaitwa Shusha Shusha. Wengi bwana wanapambana wamshushe Diamond Platnumz wakati yeye ameanza kitambo na game. Kama tunakumbuka enzi zile anaimba nyimbo nyingi nyingi za zamani, hata ukiangalia enzi za Mbagala na enzi hizi bwana tofauti sana. Kwa hiyo labda wangeweza kumshusha enzi zile anaimba Mbagala anaimba nini, lakini sasa hivi ameshapanda juu sana kwenye game na ameanza kitambo sana. Kwa hiyo kumshusha itakuwa kazi sana, kwa achana live mle ndani. Na nikisema hivyo kwa achana live, nahisi unaelewa wasanii wenzake, hata wale ambao wanapambana wamshushe kwamba yeye hawezi, ameanza game kabla yao. Na si zaidi na zaidi, inawezekana hata yeye mwenyewe ndo amehusika kuwatoa wao kimziki. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana kumshusha. Bwana, nikisema amewasema wasanii ni wengi, lakini mmoja wapo imekuwa on trending sana kwamba amemsema Harmonize pale kwamba anajaribu kumshusha. Hata pia ukiangalia baadhi ya mashairi ya nyimbo za Harmonize pia anajaribu kumkandia fulani hivi Diamond Platnumz. Kwa kama wanapeana mashairi hivi, huyu akimsema hivi naye anapata mashairi, kwa kama wanasaidiana fulani hivi. Mimi nisiongele sana, ila ndo hivyo, hii nyimbo ya Shusha imemsema sana pia Harmonize humo ndani na wasanii wengine wote wanataka kumshusha, ujumbe utakuwa umefika. Bwana, mimi nirudi kwa sababu hiyo nyimbo ameimba na Baba Levo, na chanzo cha kuanza na hiyo nyimbo bwana, hii nyimbo ndo imebeba ujumbe wote wa tunachotaka kuongelea leo hii hapa. Bwana, Baba Levo ndo amepita humo ndani na ni nyimbo ya Baba Levo akiwa na Diamond Platnumz. Na hiyo nyimbo bwana imesimamiwa sana na Diamond Platnumz kwa kila kitu, mpaka audio imekamilika na imekuwa hited sana huko mjini YouTube, mjini Instagram, mjini Tanzania kote na nje ya Tanzania. Mkono alosababisha nyimbo itembee ni Diamond Platnumz ndani ya audio. Na tukirudi bwana, sasa hivi hapo kwenye maandalizi ya kutoa video. Video kaisimamia nani? Ni mtu mkubwa bwana Diamond Platnumz, ambako yeye mwenyewe Baba Levo alifunguka kwamba Diamond Platnumz alitoa milioni 28 kwa ajili ya video. Yaani hiyo sio kwamba anaitoa afu Baba Levo atakuja alipe, sijui akishauza nyimbo hapana. Diamond Platnumz ametoa kwa moyo wake wote kwamba hii nakusimamia mimi kama nilivyoahidi kwamba ndakusimamia kama nilivyokuchukua kutoka kule. Kama tunavyojua Baba Levo bwana alikuwa ni mtu wa kusubiria fulani kwa mama Shishi pale, Shishi Food pale. Tunakumbuka kabla hajaenda pale Wasafi, Diamond nani Baba Levo I mean alikuwa pale Shishi Food, kama tunaona anashinda kama vile hana kitu cha kufanya hivi. Lakini Diamond Platnumz kwa sababu ni wa nyumbani yule, akaamua ende akamuinue pale, akasema bwana unashindaje hapa, unakuwa auingizi kitu. Akamtoa pale kwa Shishi Food akamleta Wasafi FM. Mpaka sasa hivi tunajua amefanya mengi sana. Pia tunakumbuka kuna kipindi Wasafi FM ilifungiwa kutokana na neno fulani hivi ambalo Baba Levo alililopoka. Hata mimi hapa naogopa kuliongea, maana tusije tukakuta Mombasa Media inafungiwa pia kutokana na kulopoka hilo neno. Bwana, Wasafi ilifungiwa kupitia hivyo, lakini sijui nini kiliendelea, kama amelipa au nini. Wasafi FM sasa hivi inaendelea kupiga kazi. Kwao ni hivyo kumuhusu Baba Levo kwamba mpaka sasa hivi amekuwa Wasafi pale ni mkono wa Diamond Platnumz, lakini bado anaendelea kumshikilia mkono kwamba video ameisimamia milioni 28 kwa moyo mmoja, akatoa, hataki kulipwa kwa Baba Levo, mpaka Baba Levo amefunguka kwamba nipo tayari bwana. Tunarudi kwenye point bwana. Baba Levo bwana alifunguka kuhusu video yake kusimamiwa na Diamond Platnumz, na Kuna jina fulani Baba Levo aliita, anaitwa sana mtaani kutokana na jinsi anavyovifanya, anavyokuwa back behind ya Diamond Platnumz, anakuwa vitu anafanya kumtetea fulani. Bana, Baba Levo ameitwa chawa, chawa wa Diamond Platnumz, na yeye akaulizwa akafunguka kuhusu hilo swala kwamba mimi mnaniita chawa lakini hamjui Diamond Platnumz amenifanyia nini mimi mpaka nakuwa hivi namshikilia. Na yeye amesema anatangaza vita. Bana, Baba Levo anatangaza vita kwa yoyote atakaye msema chochote Diamond Platnumz. Kwa hiyo wewe unayemsema Diamond Platnumz ujue kuna kichwa fulani kinaitwa Baba Levo huko. Okay, mchokoza Diamond Platnumz bwana, utamalizana naye. Bwana, tuje kwenye page ya Wasafi TV ya Instagram. Wao hawakutaka kunyamazia kimya, wakasema da, tuna soja fulani hivi amejitokeza kwamba bosi hatosumbuliwa. Bwana, Wasafi TV wamepost hiyo kitu. Ngoja mimi nipite na maneno alioandika Wasafi TV kupitia page yao ya Wasafi TV on Instagram. Bwana, Instagram wameandikaje sasa? Baba Levo, yani wameandika kifupi B Levo, fundi wa nyumba, wakatagi pale official Baba Levo. Ametangaza vita na mtu yoyote atakayethubutu kumsema vibaya na kumtukana, akamtagi Diamond Platnumz na kudai kuwa kufanya hivyo ni sawa na kuchezea mkate wake wa kila siku. Wakaluka vimstari fulani hivi afu wakaja wakamtagi tena official Baba Levo. Amedai kuwa Diamond amegharamia zaidi ya milioni 28 kwa ajili ya video yake ya Shusha, pia bila kudai kurudishiwa hata sentano. Hivyo kitendo hicho kinaonesha mapenzi makubwa alionayo juu yake na namna alivyoamua kumsaidia kwenye muziki na maisha yake ya kwa ujumla. Pia wakaendelea kusema kwamba pale wakaweka vimabano kwamba maneno ya Baba Levo sasa tuyasikie, wamenukuu sasa, mimi nanukuu. Natangaza rasmi, ukimsema Diamond Platnumz vibaya ujue umeingia kwenye vita rasmi na mimi. Sijali waniite chawa, mende, kunguni au papasi. Cha msingi ni bosi wangu na ananilipa mshahara wa mamilioni, I mean, wakamtagi pale Baba Levo chini waka hashtag Wasafi Digital. Bwana, umesikia hiyo vita hiyo. Mimi nimenukuu tu maneno ya Baba Levo kwamba nje ya kumlipia video yake bwana, kumbe Baba Levo hiyo kitu tena kingine, kumbe analipwa mshahara zaidi ya mamilioni. Tulimezea hilo ndani. Baba Levo bwana amesema na ananilipa mshahara wa mamilioni, mamilioni, mamilioni bwana, ni mamilioni. Ni mshahara bwana wa Baba Levo anaolipwa na Diamond Platnumz. Mimi nisongee menge bwana. Hivyo ndo wameandika Wasafi TV page ya Instagram. Na mimi sitaki kuishia hapo kwa sababu kwenye page ya Instagram kuna kitu kinaitwa comments bwana. Kuna watu wamelipokea pia, kuna watu wamelisikia hilo swala na wakasema ngoja tu comment na sisi hapa kwamba hatutaki kuishia hapa hapa. Bwana, mimi nianze na comment hii hapa. Kuna mtu akasema ushavuka grade ya chawa, sasa hivi wewe ni kiroboto. Kiroboto bwana, katolewa kwenye grade ya chawa. Mwingine bwana jamani, kuna vyomo jifani kaviweka afu kasema hizi zinaitwa shobo. Kumbe kuna watu bwana wanakuwa wanasema hicho alichokifanya wanakuwa hawajakikubali fulani hivi, afu comments nyingi sana wanaonekana kama watu hawajakubali hilo swala. Ila Baba Levo bwana huaga anaendaga na maamuzi yake mwenyewe, akishaamua huwa anafanya alichoamua. Kuna mwingine hapo bwana amesema asisahau kumfanyia na massage boss wake. Kwa hiyo bosi ni mkali sana. Hata amesema pia asisahau kumfanyia massage nani bosi wake. Alafu kuna mwingine bwana akarudi. Sio kamaanisha huyo, maana kaeka na emoji vya kucheka akasema huo ndo uzalendo sasa, kupigania nchi yako. Bwana Baba Levo pale ile ndo nchi yake. Sasa fanya vita upigwe. Utolewe jino moja. Mimi niishie hapo, ila udondoshe comment yako hapo kwa hicho alichokifanya Baba Levo, huo ugomvi aliouandaa Baba Levo, unahisi utakuwa poa au utakuwaje? Mimi niishie hapo, ila usisahau kudondosha comment yako hapo chini na useme unafilaje kuhusu hicho alichokifanya Baba Levo. Usisahau ku Kusubscribe katika channel ya Mombasa Media kama bado hujasubscribe katika channel yetu hii pendwa, na kama bado hujagusa alama ya kengele hapo, tunaomba uguse alama ya kengele ili uzidi kupata notification kutoka kwetu sisi hapa. Mimi hapa ni Mabiledi nilokuletea umbe na naondoka kama ifuatavyo. Nikuachie uwaze na utoe comment yako hapa. Bye bye.